Zangu wasikilizaji, popote ulipo, ninaamini Bwana amesha kufunika na anaendelea kukupa neema ya kuendelea kuishi na kurejesha nyuma kwenye somo letu, linalosema kusudi la ndoa. Na tulishaona kuwa kusudi la ndoa ni kuwaleta watu kwa Yesu, kama ambavyo imeandikwa kwenye kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 15. Huu mstari una mafundisho kama matatu manne kule ndani, lakini fundisho la kwanza, Nabii Malaki amepokea ujumbe kutoka kwa Mungu, anauachilia kwamba kusudi la ndoa ni kuwaleta watu kwa Yesu, yaani kuwafanya watoto wamjue Mungu, wamche Mungu. Hiyo ndio ilikuwa kusudi la Mungu la ndoa, kuwaleta watu kwa Yesu. Lakini unatazama kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 kwanza mstari wa kwanza karibia mpaka wa 7, ilikuwa ni amri Musa ameipokea kwa Mungu kuwaambia Israeli wawafundishe watoto wao kumcha Mungu, kumtumaini Mungu, kumwabudu Mungu. Lakini ukisoma Zaburi ile ya 78 kuanzia mstari wa kwanza mpaka karibia wa 8, Mungu anaachilia ujumbe kwamba vizazi au baba na mama wanatakiwa kuachilia ujumbe kwa watoto kwamba watoto wamjue Mungu. Ninaposema wamjue Mungu au kuwaleta kwa Yesu, sio kuwaleta tu kwenye dhehebu unaloabudu, kwenye dini unayoabudu au kwenye kanisa unakoabudu. Wengi mmepeleka watoto kanisani, lakini watoto ni wachawi, lakini watoto ni wazinzi, watoto wanafanya vitu vingi vya kidunia nje ya utukufu wa Mungu. Sasa nakuongelea kuwaleta watoto kwa Yesu au ndugu kwa Yesu au watu wengine kwa Yesu, ni kuwapatanisha na Mungu, ni kuwaunganisha na Mungu. Yaani mke uliyepewa umuunganishe na Mungu, mume uliyepewa umuunganishe na Mungu, watoto uliopewa uwaunganishe na Mungu, wamjue Mungu, wambebe Mungu, watembee na Mungu. Hilo ndio kusudi la Mungu alikuweka kwenye hiyo ndoa, ili waikishe hao watu wengine wanamjua Mungu. Mungu anakuangalia wewe baba, Mungu anakuangalia wewe mama. Sasa kwa bahati mbaya sana, kizazi cha sasa hakijajua kusudi. Baba zetu, babu zetu hawakujua kusudi. Ndio maana ukiangalia kwa upana wake, watu wengi sana, ndoa nyingi sana hazijafanikiwa kuwaleta watu kwa Yesu. Mume hajamleta kwa Yesu, mke hajamleta kwa Yesu, au watoto hawajawaleta kwa Yesu, au wajukuu hawajawaleta kwa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu hakujua kusudi. Na ndio maana watu wengi kizazi hiki cha leo ni wachawi. Yaani wanauthamini uchawi kuliko nguvu za Mungu. Wanauabudu uchawi kuliko Mungu wa kweli na wa pekee. Yaani kuna vijiji vingine ukienda, kijiji kizima ni wachawi, ni wachawi. Kwa nini? Hawakujua kusudi la Mungu, hawakujua kusudi la Mungu. Lakini wengine karibia makabila yameonyeshana makaburi kwa ndiye Mungu, yanaonyeshana miti, yanaonyeshana miungu. Wamama wengi nyinyi ni mashahidi. Ukizaa mtoto unajua ulivyomfanyia, kumfunga vitu, kumuonyesha makaburi, kumfundisha uchawi, unajua ulichokifanya. Kwa hiyo watu wengi leo hii wako kanisani lakini hawako kwa Mungu. Wako kwenye madhehebu lakini hawako kwa Mungu. Kwa nini? Baba zao waliowatangulia hawakulijua kusudi. Hata wewe unayenisikiliza, inawezekana haujui kusudi. Unajua ulikowapeleka watoto, umewaunganisha na miungu mingine badala ya Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo wengi leo hii hamjafanikiwa kuwaleta watoto msalabani, kuwaonyesha watoto msalaba, kuwaonyesha watoto Yesu, kuwaonyesha watoto Mungu, na ndicho Mungu anakitaka. Lakini mmemfanikisha shetani kwa kuwapeleka watoto nje na Mungu. Na kwa kuwapeleka watoto nje na Mungu, mmewapoteza watoto, mmewauza watoto, mmewaunganisha watoto na miungu. Na ndio maana nguvu nyingi za miungu sasa hivi zimeatamia familia.
Hata wewe familia yako ni shahidi mwenyewe, msikilizaji unanisikiliza. Familia yako imeatamiwa na miungu, yaani miungu ndio inaotukuka kwenye nyumba yako kuliko Mungu aliyetukuka wa mbinguni, kuliko Mungu aliye mwaminifu. Siku moja nikaota ndoto, watu wengi wamepanga msururu, wanataka kuja kuniuliza, alafu ili niwaombee. Msururu mrefu, mstari mrefu, wanataka waje kwangu niwaombee. Sasa nikasema siwezi kuwaombea mpaka niwaulize. Katika ndoto nikaanza kumuuliza wa kwanza. Nikamuuliza wa kwanza, wewe shida yako ni nini? Akaniambia shida yangu ni moja, nilipewa uchawi na baba, nashindwa kuuacha. Nikamweka pembeni. Wa pili vivyo hivyo, nilipewa na bibi, nashindwa kuacha. Watatu vivyo hivyo, nilipewa uchawi na shangazi. Mpaka walipofika 10, wote walipewa uchawi na wazazi wao walezi waliowatangulia, walipewa uchawi na ushirikina, lakini wanashindwa kuacha. Walipofika 10, nikasikia sauti ikaniambia, wote unaowaona kwenye mstari wana shida moja, wote ni wachawi na wameshindwa kuacha huo uchawi wao. Nikamuuliza yule ambaye anasema nami, kwa hiyo nifanyeje? Waombee. Nataka nikwambie ndugu yangu, watu wengi sana kizazi hiki wako kwenye miungu, wako kwenye miungu. Hata unanisikiliza, yawezekana maisha kaa kwenye miungu, unaitegemea miungu, lakini nataka nikwambie Mungu ana haja na wewe. Mlango wake wa mbinguni haujafungwa. Lango la mbinguni halijafungwa. Mungu ana haja na wewe. Sio tu wewe, ana haja na mke wako, ana haja na mume wako, ana haja na watoto wako, ana haja na wajukuu wako. Kule ulikowapeleka siko, saa ya Bwana imefika, anataka uwarudishe. Ndio maana ya hili somo kuja kwako, kwamba ujue kusudi la ndoa ni nini, ili uweze kurudi ukakaa kwenye mstari. Lengo wewe na mke wako mumjue Mungu, mpate kufika mbinguni. Watoto wako wamjue Mungu, wapate kufika mbinguni. Haujajua moto unaokuja, jehanamu inayokuja, mateso yanayokuja. Mungu hataki mtu ateseke, anataka watu wote wafurahie raha, wafurahie toba, wakutane na Mungu na kisha wafike mbinguni. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Endelea kufuatilia chaneli ya Mwakilema, alafu utajifunza mambo mengi juu ya ndoa na familia, hasa juu ya kusudi la Mungu. Ndio maana wengi wamekaa kwenye shida, mke na mume wako kwenye shida, wanatamani kuuana. Mke anatamani kuua mume, mume anatamani kuua mke, au mume anatamani kufukuza mke. Wengi wametalikiana, wengi hawana maisha, hawana maisha, hawana amani, hawana amani. Na bila Mungu huwezi kupata amani. Ndio maana nataka ujue kusudi ili urudi kwenye mstari. Hii ni maarifa imekuja kwako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nataka nikwambie, ukijua maarifa ya kusudi la ndoa utatoka, hautakaa huko ulipo, na watu wengine na ndugu zako watapona katika jina la Yesu. Amen.